Karibu tena katika chaneli yetu ya Sammy Stories. Leo tumekutana tena katika simulizi yetu pendwa ambayo inaenda kwa jina la Feel My Heart, uhisi moyo wangu. Simulizi hii imeandikwa na mtunzi wetu Sumaiya Mwendo na kusimuliwa na mimi Sultana Rii. Tunapatikana kwa WhatsApp namba 0769 938824. Katika sehemu ya tatu ambayo ndio tuliishia simulizi hii, tuliishia pale Sameer ameshafanya maamuzi ya kwenda kumuoa Samira na wameamua kwenda sasa kule kijijini Tanga. Na kama ilivyo ada, baada ya kufika walipewa nafasi yeye na Samira kwa ajili ya kuzungumza, ila cha ajabu waliishia kutazamana tu. Shoga yetu Samira na mbwembwe zote zile za kuandika mkataba alishindwa hata kuutoa. Basi tuendelee kuwa pamoja katika sehemu yetu hii ya nne ili tujue ni ipi hatima ya wawili hawa. Simulizi hii imejaa visa, mikasa na mapenzi ya kweli pamoja na visasi. Ukitaka kujua yote haya, tuendelee kusikiliza mpaka mwisho wa simulizi hii. Sameer alikuwa bado akimtizama Samira kwa macho makavu. Samira alitamani kujikaza, lakini kuangaliwa vile na Sameer ilimfanya akose ujasiri kabisa hadi kukunja ngumi mikono yake. Tafadhali, alijikuta akiongea hadi Sameer akacheka. Wewe ni mwoga sana? Hapana, sio mwoga. Natamani tu tutulie sehemu. Aliongea kwa kutetemeka sana, yani na kuhema juu. Mimi sio mnyama, ni binadamu tu wa kawaida. Sameer alishika mikono ya Samira akatoa haraka sana. Sameer alitabasamu kimoyomoyo. Kweli anti yake alikuwa sahihi, anaweza kumudu huyu mwanamke vizuri tu. Msichana mwoga kama nini bana? Samira aliinua uso wake mara moja na kumtazama Sameer kisha akashusha haraka. Uso umeumbwa na haya jamani. Sameer aliushika uso wake na kuuinua ili Samira amtazame vizuri. Mimi ni Sameer, nipo kawaida tu. Hufai kuniogopa sawa Sami? Samira alitabasamu. Sami? Ndiyo mimi. Sam. Samira alidakia. Ndiyo, Sam kwa Sami. Tunatofautiana kidogo tu. Samira alipata aibu, alifumba macho yake. Macho ya Sameer yalikuwa makali sana. Kwa kumtazama, alikuwa na macho malegevu sana kana kwamba alikuwa akimtongoza. Mimi naenda kuwa mume wako. Huna haja ya kuniogopa. Lakini lazima usaini mkataba wa makubaliano. Aliongea Samira na kujitoa kwa Sameer. Kisha akachomoa karatasi aliyokuwa kaificha tumboni kwake. Sameer alimtizama sana na kumwangalia anachokifanya. Samira aliusoma ule mkataba na kidogo tu aghairi kumpa Sameer. Nipe. Samira hakuwa tayari kumpa. Aliandika kila kitu mwenyewe, lakini ghafla alishindwa kujiamini kumpatia ili hali alipanga kila kitu. Nasubiri unipe nisome. Hapana, hapana. Samira alianza kukimbia, hakuwa tayari hata kidogo kutoa karatasi. Sameer alitamani kujua mawazo yake wakati huo, hivyo asingemwacha amnyime. Alianza kumfuata Samira akakimbia na mkataba wake. Sameer alianza kumkimbiza, mchezo ukawa kamata nikukamate. Samira alikimbia kimbia na mwisho akajificha nyuma ya nguo zilizokuwa zimeanikwa kambani. Sami! Sameer alipata shida sana baada ya kumkosa. Ilibidi aanze kufunua nguo ndefu ndefu zilizokuwa zimeanikwa hapo ili ampate. Samira naye alikuwa na aibu, alijibanza eneo moja na kubadili eneo lingine kila mara Samira alipomkaribia. Sameer aligundua Samira yupo karibu naye, hivyo akajifanya kama anaondoka vile. Samira hakutaka Sameer amtoke machoni pake, alijitokeza mbele yake na Sameer ghafla akamrudia Sami. Wawili hao waligongana na bahati mbaya miwani ya Samira ikaanguka kwa kishindo. Frame na vioo vikaachana. What? Samira alidata, kipindi hicho bila miwani huwa haoni vyema. Alianza kuhangaika na kujikuta akiachia ile karatasi. Miwani yangu. Alianza kupapasa hewa akitafuta namna ya kushika chini achukue miwani yake. Sameer alikuwa akimshangaa hapo awali.
Alidhani labda Samira alikuwa na tatizo dogo tu la kuona, lakini kumbe hakuweza kuona bila kuwa na miwani. Samira alimshangaa sana na mwisho aliamua kuiokota miwani yake na kuinua glasi zilizokuwa zimeshaachana. Miwani yangu siioni. Wakati anapapasa chini, aligusa vidole vya Sameer na kubaki ametulia tu. Sameer alimshika vidole vyake pia na kubaki akimtazama usoni. Alimuinua kutoka hapo alipokuwa amechuchumaa. Samira mara hii hakuwa na ujanja kabisa. Haoni angewezaje sasa kumshinda huyo Sameer kumkimbia tena. Sameer alimpapasa nywele zake huku akiangalia macho yake makubwa na mazuri sana. Kwa kuyatizama ni kama alikuwa akimuona hivi, lakini maskini Samira aliona mawingu tu. Miwani yangu ipo salama? Alihoji Samira, na Sameer alitikisa kichwa tu kuashiria hapana. Samira alihoji tena swali lile lile, ndo Sameer akakumbuka kuwa Samira hakuwa kamuona. Miwani yako imevunjika. Twende ndani, nitausoma huu mkataba tukifika ndani. Samira alitabasamu na kumuitikia tu. Sameer alimshika mkono na kumuongoza njia Samira akiwa mtulivu mno mpaka wanaingia ndani. Chumba changu kipo korido ya pili upande wa kushoto. Chumba cha kwanza tu kuingia ndo chumba changu huko. Samira alimpa Sameer maelekezo. Sameer alifanya kama ambavyo Samira alimwelekeza na kuelekea moja kwa moja hadi chumbani kwake. Alifungua mlango na kukiona chumba cha Samira kilivyokuwa kikubwa na kizuri sana. Chumba chako ni kizuri mno Sami. Ni wewe ndo huo unakipanga hiki chumba? Ndiyo, tangu nikiwa mdogo sana nilikuja kumtembelea bibi nikiwa na wazazi wangu. Nilikichagua hiki chumba kiwe ndo chumba changu. Ndo maana unakipenda sana eh? Kimenakishiwa na kila aina ya mapambo. Sameer alipata nafasi ya kukitizama kile chumba na kuziona picha za wazazi wao, pamoja na picha ambayo walipiga zamani sana wakiwa pamoja. Ni wazi kabisa wazazi wao waliwapenda mno na walikuwa karibu mno, na ndo maana waliamua kutumia njia ya wao kuoana ili watengeneze ukoo mmoja. Sameer baada ya kukagua alikaa kando ya Samira na kuchukua mkataba wa Samira. Aliufungua kwa upole na kuanza kuusoma kwa sauti, huku Samira akiwa na haya. Mimi Samira Khalfan nimekubali kuolewa na Sameer Amdani kwa makubaliano yafuatayo. Alisoma Sameer akamtizama Samira ambaye hakujua kama Sameer alimtizama hata. Sharti la kwanza, ndoa ifungwe mbele ya watu muhimu tu na sio kwa kualika watu wengi. Baada ya ndoa, bwana harusi anafaa kuondoka na kuniacha mwenyewe kusudi niendelee na masomo yangu hadi pale nitakapotimiza umri wa miaka 20. Ni marufuku kujihusisha na mwanamke mwingine ikiwa anajua tayari mimi ni mke wake. Nitakuwa chini ya uangalizi wa mjomba Jati pamoja na bibi yangu mpaka wakati ambao tutaanza kuishi pamoja rasmi kama mke na mume. Atanipenda na kunijali, kuniheshimu pia kunihudumia kama mke wake hadi wakati ambao nitamaliza muda wangu duniani. Hatanikataza kuwa na karibu na marafiki zangu wa utotoni, isipokuwa wale ambao ataona hawafai. Ampende na kumjali bibi yangu kama ndo mzazi wa kwanza na wa mwisho kwangu. Nitakuwa mwanamke mzuri na mtiifu kwake pindi tukianza kuishi pamoja hadi milele. Imeandikwa nami Samira Khalfani kuja kwako Sameer Amdani. Endapo utakubaliana na kila sharti hapa, basi mimi ni mkeo kuanzia wakati huo. Sameer alicheka. Samira akaziba uso wake kwa aibu. Huu mkataba wako unafurahisha sana Samira, ila ujue hata mimi sikupanga kuoa haraka hivyo. Ni basi tu hakuna jinsi wazazi waliamua hili. Mimi pia naenda Canada kuendelea na masomo yangu. Baada ya masomo na ukifikisha umri huo nitakufuata, tutaishi wote. Samira alifurahi maana hakujua kama ingekuwa kazi rahisi hivyo kumshawishi Sameer akubaliane naye. Mambo mazito kayaandika Samira. Hivi unadhani msikilizaji, Sameer kweli anamaanisha anachokisema? Ataweza kuyafuata masharti haya yote kwenye mkataba? Au anatuzuga tu sisi? Ngoja tuone kitu gani kitakuwa kinaendelea baina yao katika ndoa yao hii ya kupangwa.
Walete maharusi wetu, muda ndo sasa hivi. Aliongea Sheikh aliyekuwa kaandaliwa kwa ajili ya kuwafungisha ndoa watoto hao wadogo. Sameer na Samira waliitwa na Sameer akainuka akiwa ameshikwa na Samira mkono. Sameer alimuongoza kutokea walipokuwa wamekaa hadi kufika mbele ya kila mtu. Rafiki wa Samira Mwana alifurahi sana kumwona Sameer alivyokuwa akimsogeza Samira mbele ya halaiki na kumkalisha kando ya kila mmoja. Nasor, Samira na Sameer wamependezana eh? Swali la Mwana halikumfurahisha kabisa Nasor. Maana alijua kabisa Samira ni mdogo mno na hakuridhia kuolewa na Sameer isipokuwa alikuwa akiutimiza wosia ulioachwa. Swala la ndoa lilishika nafasi yake. Samira na Sameer walifunga ndoa kihalali kabisa na Sameer alimsaidia Samira kutia saini. Mr. Jati alikuwa akiwatazama tu namna walivyoonekana kushirikiana kana kwamba walikuwa tayari wote. Haya, bwana ndo huyo tunaye na tunatamba naye, mtoto wa Kisomali tushamchukua. Baada ya Sameer na Samira kufunga ndoa, kina Sameer ilikuwa waondoke, lakini alishindwa kuondoka na kumwacha Samira akiwa hana miwani. Alijua kabisa Samira alikuwa mdhaifu wa macho na asingeweza kumudu kutembea bila miwani. Hivyo aliomba aende naye hospital kwa ajili ya kupatiwa miwani mpya. Wakiwa njiani kwenda hospitali, Sameer alimtizama sana Samira kwa makini kisha akauliza, "Una uhakika unaweza kuvumilia kuilinda hii ndoa yetu ya utotoni?" Samira alitabasamu. "Sina shaka na uamuzi ambao waliufanya wazazi wetu. Kama walituona sisi ni sahihi kuwa pamoja, basi nafaa tushikamane. Sisi ni wamoja, tulindane. Nitailinda ndoa hii na kuiheshimu sana. Hata hivyo mimi ni mdogo bado, miaka 15 tu ninayo na bado nasoma. Kwa kuwa unasoma Sami, hakikisha unazingatia masomo yako, sawa?" Samira alitika kwa kichwa. Wawili hao waliwasili hospitali na Sameer akamsaidia kuteremka kutoka kwenye gari, kisha akampeleka hadi mapokezi. Alieleza shida yao na kuweka appointment na daktari wa macho. Samira alikuwa na daktari wake maalumu hapo mjini Tanga. Na walipofika ndani, daktari hata hakusumbuka, alitoa tu maelezo ni miwani ya aina gani Samira anafaa kupata. Sameer ilibidi aulize ikiwa macho hayo yanaweza kutibika. Daktari akamjibu kwamba mgonjwa wako ameathiriwa na ugonjwa uitwao glaucoma. Glaucoma ni ugonjwa wa macho usiochagua rika, lakini sasa unawaathiri watu wa miaka 40 mpaka 70 na 80. Ila kwa ugonjwa wako ni wazi kwamba karithi ugonjwa huu kutoka kwa mmoja wa wazazi wake ama ndugu zake. Sameer alishtuka sana, alimtizama Samira aliyekuwa akimgoja nje kupitia dirishani. Alitamani kujua zaidi kuhusu huo ugonjwa. Ndiyo kijana, kuna magonjwa mengi sana yanayohusiana na macho. Mengi yanatibika, lakini kuna mengine ni vigumu sana kutibika. Glaucoma ni ugonjwa ambao unazidi kuenea siku za hivi karibuni na ni vigumu kupata kuona tena baada ya kupata ugonjwa huu. Glaucoma ni ugonjwa unaoathiri macho. Ugonjwa huu huathiri mishipa inayounganisha macho na ubongo. Husababishwa na umajiumaji unaojikusanya kwenye jicho na kuziharibu mishipa hiyo. Wagonjwa wa glaucoma huanza kuwa na matatizo ya kuona na isipogundulika na kutibiwa mapema, uwezo wa kuona unaweza ukapotea kabisa. Ugonjwa huu huathiri watu wa rika zote, lakini hatari zaidi ipo kwa watu wa miaka 70 hadi 80. Moja ya matatizo yanayohusiana na ugonjwa huu ni kwamba hakuna dalili wazi katika hatua za mwanzo. Njia pekee ni kufanya vipimo hospitali. Kuna wakati ambao mtu aliyeathiriwa hawezi kuona chochote, kutoona vizuri au kuona miduara inayofanana na upinde wa mvua karibu na mwanga. Ingawa ugonjwa unaweza kuathiri macho yote mawili, lakini mara nyingi ni jicho moja tu huathiriwa. Baadhi ya dalili zake ni maumivu makali machoni, kuhisi kichefuchefu na kutapika, macho kuwa mekundu, maumivu ya kichwa, maumivu pembeni ya macho, kutoona vizuri. Kwa hiyo ukiwa unajihisi dalili mojawapo hapo juu, usipuuze haraka sana, nenda kamuone daktari wa macho aliyo karibu naye. Ni muhimu sana kutambua na kutibu ugonjwa huo mapema sana katika hatua zake za mwanzo. Vinginevyo, kuna hatari ugonjwa huo kukomaa na kusababisha kutoona kabisa.
Samira alishtuka sana. Samira alikuwa mdogo mno kupata huo ugonjwa. Japo amesema hauna rika, lakini sasa rika ambalo limetajwa hapo ni kuanzia miaka 40 na kuendelea. Kwa huyu mbona hana hata umri wa kupata huo ugonjwa? Yeye ni mdogo sana kuugua hivyo. Bwana mdogo, kama ulinisikiliza kwa umakini mwanzoni, basi tambua kwamba nilitaja neno kurithi. Karithi pia ni sababu mojawapo. Ikiwa mmoja wa wazazi au ndugu zako amekuwa na ugonjwa huo, basi kuna uwezekano mkubwa sana naye kupata ugonjwa huo. Matatizo ya moyo nayo ni hatari nyingine. Watu waliokuwa na kisukari au matatizo mengine ya kuona pia wana uwezo mkubwa wa kupata glaukoma. Kwa hiyo itakuwaje ikiwa unasema ni ngumu kutibika? Samira, utafika wakati hataona. Moyo wake uliuma. Kiufupi tayari Samir alikuwa jukumu lake. Samira alikuwa jukumu lake. Bado haijajulikana kwa uhakika ni ipi njia bora ya kutibu ugonjwa huu, lakini uchunguzi wa mara kwa mara wa macho unaweza kuzuia ugonjwa huu na unaweza kutibiwa mapema. Faida ya uchunguzi wa macho mara kwa mara ni kwamba ugonjwa unaweza kugundulika mapema bila hata dalili, na hivyo inashauriwa kufanya uchunguzi wa macho kila baada ya miaka 2. Ikiwa mtu akapoteza maono juu ya glaukoma, maono yake hayawezi kurejeshwa, lakini ikiwa maono yanaathiriwa kwa kiasi kidogo zaidi, basi matibabu yanaweza kuzuia uharibifu zaidi. Matibabu ya glaukoma hutegemea aina kwa kawaida huhusisha matone maalumu ili kupunguza athari kwenye jicho. Kwa kuongezea hapo, mionzi inaweza kutumika kuondoa kizuizi katika mishipa ya kwenye jicho pamoja na upasuaji. Sameer aliondoka ofisini kwa daktari akitafakari kila ambacho aliambiwa. Kwa sasa Samira alikuwa akitumia lenzi zaidi, lakini baadaye janga litakuwa kubwa kadri anavyozidi kukua. Alitamani amwambie shida yake kubwa, lakini alihisi kama vile atamchanganya tu. Muda ulikuwa umeenda sana na Samira alidai ana njaa. Sameer alimpitisha Samira hotelini na kumwagizia chakula. Samira alikuwa na furaha sana kuwa kando na Sameer. Alitamani tu kumsumbua sumbua kama kumbukumbu pindi Sameer akiwa hayupo. Sameer, twende huku. Alimvuta na kumpeleka eneo ambalo wangecheza michezo mingi pamoja kama wapenzi. Hakuwa na haja ya kuwahi kurudi nyumbani, maana Samira alijua Sameer akiondoka basi hatorudi tena mpaka yeye atimize miaka 20. So leo ni miaka 5 ijayo huko. Sameer ilibidi kumvumilia Samira maana alipewa kama jukumu lake. Waliona movie pamoja na baada ya kutizama movie na kufanya mambo mengine kwa pamoja, hatimaye walianza safari ya kurejea nyumbani. Hamna kitu kizuri mpenzi mtazamaji kama kutengeneza kumbukumbu na yule ambaye unampenda. Hivyo ukipata nafasi hiyo jitahidi uitumie vizuri, kwani kumbukumbu nzuri siku zote hubakia. Basi Sameer alikutana na mjomba na kumweleza hali halisi aliyokuwa nayo Samira. Mr. Jati alijisikia vibaya sana kwa ajili ya Samira. Samira alionekana mdogo sana kuugua ugonjwa mkubwa kama huyo. Umefikia uamuzi gani? Mr. Jati alimhoji. Sina cha kujibu kwa wakati huu, lakini natumai atafaa kufuata maelekezo yangu hapo baadaye. Atahudhuria mara kwa mara kwa daktari na atatumia dawa ipasavyo na kwa mpangilio. Sameer alikuwa akamweleza hayo Samira na Samira alimkubalia kwamba atafanya kila kitu kwa utiifu. Haya sasa, Sameer ameshalibeba jukumu la Samira kama mke wake. Unadhani kitu gani kitatokea? Tuendelee kusikiliza mpaka tujue hatima ya watu hawa wawili. Majira ya usiku, Samira alimpeleka Sameer eneo ambalo yeye hupenda kwenda kipindi akiwa na mawazo ama akiwamisi wazazi wake. Walipiga stori za pamoja kiasi kwamba hata Mr. Jati alishangaa. Sameer hakuwa mtu wa kuongea mara nyingi, alikuwa kimya tu. Ujue inashangaza sana mama. Sameer kwa Samira ni mchangamfu sana na mwongeaji pia, tofauti na kwa watu wengine. Aliongea Jati kumwambia Bibi Samira. Huenda yote ni kwa sababu tu wanapendana. Unafikiria hivyo pia? Ndiyo, au kama sio kupendana, sababu itakuwa ni ule urafiki wa muunganiko wa wazazi wao ndio unafanya waelewane sana. Aliongea Bibi Samira na Faisal Jati akatabasamu. Mbona umetabasamu? Au nilichokisema akija kuingia akilini? Hapana, Kimeniingia akilini isipokuwa tu nina furaha sana kuona nimetimiza ahadi iliyowekwa na wazazi wao kabla ya umauti wao. Aliongea Mr. Jati. Hilo ni jambo ambalo nadhani hata wao wamefurahia juhudi na jitihada zako. Hadi kufika utu uzima wao hautakuwa na kipengele chochote kizito. Naomba Mungu hapo baadaye mambo yasiwe magumu kwao. Wasiache kupendana. Wapendane tu na wasiachane, wasitesane. Moyo wangu mimi utakuwa na amani haswa. Wakati wanazungumza hayo, Samira na Sameer walikuwa wakicheza mchezo wa kumwagiana maji. Samira alionekana kuchangamka sana hapo mwanzo. Tabasamu lake na uchangamfu wake usio na kikomo ulifanya Sameer amuone tofauti sana na mwanzo. Samira ni binti mrembo sana, mrembo mno, mchangamfu, mzuri na maalum kwa kila aliyemzunguka. Amejaa mapenzi, ujasiri pamoja na aibu za kike. Lakini kwa upande wangu namchukulia kama dhamana ya thamani inayofaa kuitunza na kuipa thamani kutokana na ahadi za wazazi wetu. Samira, nisamehe sana, ndiyo nimekuoa, lakini sidhani kama naweza kukupa mapenzi ya dhati ambayo uliandika kwenye mkataba wako. Mapenzi yangu mimi yapo kwa Hellen. Mimi na Hellen tunapendana sana na siwezi kumkosa maishani mwangu. Nitakutunza, nitakujali na nitakuthamini pia, ila siwezi kuachana na Hellen. Hayo yalikuwa mawazo ya Sameer kwa Samira. Sameer amdani. Hapo mwanzo sikuwahi kujua kivyovyote vile. Nilikuwa nakuchukulia kama kaka aliye serious sana, asiyezungumza wala kujali. Nilipopata taarifa kwamba wewe hapo unafaa kuwa mume wangu, niliogopa mno kwa sababu sikuwahi hata kuwa na ukaribu na wewe licha ya kukujua. Kwa sasa najiona kama mwanamke wa thamani sana na maalum kukupata wewe kama mume wangu. Unajali, unaonyesha upendo dhidi yangu. Umekubaliana na changamoto zangu na unajaribu kutatua. Kwangu mimi Sameer, wewe ni mwanaume kamili ambaye kila binti atamhitaji hapo baadaye. Niwashukuru sana wazazi wetu kwa kuamua sisi tuwe wapenzi na tuoane. Ahadi yangu kwako ni kukupenda daima. Sameer alimshtua kutoka kwenye mawazo hayo na namna alivyokuwa akimtazama. Samira alicheka kwa kutikisa kichwa. Ulikuwa unawaza nini Sami? Nilikuwa nawaza tu namna ambavyo wewe ni mgomvi. Samira alijibu na kumtazama kwa makini. Mi mgomvi? Sameer alishangaa. Ndiyo, kiaje? Unaonekana tu. Samira alikimbia baada ya kusema hayo na Sameer akamkimbiza haraka. Oho, mbona mambo kugongana? Kumbe Sameer anamchukulia Samira kama jukumu tu ambalo wazazi wake wamemwachia. Lakini maskini Samira yeye amemkubali moja kwa moja mtoto wa watu, kamfungukia moyo wote, amemkabidhi na yeye. Kweli unayempenda hakupenda na mpenda mtu mwingine. Ngoja tuone hatima ya mapenzi haya ya watu hawa watatu. Usiku ulipita na majira ya asubuhi Samira alikuwa akilia huku akijifanya kuwa yupo sawa. Mwana alimpa tishu afute machozi yake maana haikuwa na jinsi. Sameer kaniacha mwenyewe. Lakini kakuacha ukiwa mke wake. Nawaza tu kama atanipenda peke yangu mwana. Huko mjini kuna wanawake wengi sana wazuri. Aliongea Samira na kuzidisha kilio. Nini shida yako wewe? Analia eti Sameer kamwacha mwenyewe. Mwana alimjibu Nasor. Una matatizo Samira? Unajua kabisa kwamba hii ni siri na watu wengi hawataki kujua kuhusu hili. Licha ya siri, sio wewe ambao uliandika wosia na kumpatia Sameer? Sio wosia bana, ni makubaliano na wewe. Vyovyote vile, ni Samira mwenyewe ambaye aliandika akihitaji Sameer amwache kijijini kwanza baada ya kumuoa. Sasa analia nini? Nasor aliongea kana kwamba anamfokea Samira, akaanza kulia kwa sauti. Mwana, mtoe Nasor hapa, anafanya kichwa changu kiume sana. Sikujua kama nitampenda Sameer. Nilidhani mimi bado mdogo, moyo wangu hauwezi kupenda mtu. Lakini nimempenda Sam mimi. Samira alizidisha kilio, Nasor na mwana wakashika vichwa vyao. Tuseme labda kakutana na mwanamke mrembo zaidi kunishinda, nadhani atafikiria tena mimi? Eh? Mtu mwenyewe kuna muda sioni, tena bila miwani, tena ndo sioni kabisa. Unadhani atampenda mwanamke kipofu kama mimi? Samira, unavuka mipaka yako sasa.
Yeye Samir hana anayemwaza zaidi yako. Licha ya upofu wako bado kafunga ndoa na wewe. Na alisema atapambana hadi yatibu macho yako. Unataka mapenzi ya aina gani labda? Naogopa tu asiponipenda mimi je? Mimi nipo nitakupenda, aliongea Nasor kwa utani. Nasor, acha utani wako. Ndiyo, natania bana nawe. Ona Samira sasa analia. Analia nini sasa? Analia kupendwa? Kwani nani kamdanganya kwamba mjini pekee ndio kuna wanawake warembo kushinda vijijini eh? Kijijini pia wapo warembo. Hata huko mjini wanawake wa Tanga wanasifika zaidi kwa uzuri na mapenzi ya dhati. Hiyo ni kweli Samira. Kwa hiyo kuhusu huyo Msomali wako usiwe na shaka, jua tu kwamba anayependwa naye ni wewe tu. Labda nitaamini hilo mkiniletea matunda. Samira aliongea na mwana haraka sana akainuka na kwenda kuleta matunda ndani. Baada ya kupata matunda waliamua kutoka ili wakafurahie wakati wao uliowasalia wa siku hiyo, maana shule zikifunguliwa tu watasambaana, kwa sababu mwana alisomea hapo hapo kijijini. Nasor yeye alikuwa akikaa Dar es Salaam kwa kaka yake na huko ndo alisomea. Na Samira alikuwa akisoma shule ya bweni. Baada ya Samir na Mr. Jati kuwasili Dar es Salaam, Samir alivua koti lake na kutupa huko huko nje. Alipumua na kuona kama amemaliza kibarua alichokuwa nacho. Kaka Samir, unatupa nguo? Aliongea Shazma na kuiokota kimya kimya. Samir! Sauti ambayo alikuwa akiipenda maishani mwake ilitokea ndani ya nyumba yake. Msichana mrembo sana wa umri sawa na yeye na aliyejua kuvaa kutokana na kwamba alipenda sana fashion alitokea mbele yake. Hellen! Samir kabla amalize kuzungumza tayari Hellen alikuwa kamrukia kwa nguvu. Mr. Jati alijikuta akishindwa hata kuteremka kwenye gari na mlango alikuwa tayari kashafungua. Kwa nini uliniblock Samir? Umefanya niishi kwa wasiwasi sana. Ndiyo, sikatai. Sikatai kwamba nilikosea kukushauri ukamuoe yule msichana. Lakini baadaye akili yangu ilitulia, nikaona ni makosa. Naomba unisamehe Samir. Siwezi kuvumilia uwe na mwanamke mwingine hapo baadaye. Samir alibaki haelewi cha kusema. Ndiyo, Hellen alimkasirisha sana baada ya kumruhusu amuoe Samira. Aliona wazi kwamba Hellen hajali hisia zake hata kidogo. Ndiyo, alimuoa Samira na atamtunza vyema, lakini moyo wake ulikuwa kwa Hellen. Samir, huyu ni nani? Mr. Jati alihoji baada ya kujikaza na kuteremka toka kwenye gari. Mke wake alimpokea na kumnong'oneza, tafadhali usiongee chochote mbele ya huyu binti, tutazungumza zaidi ndani. Mjomba, huyu anaitwa Hellen. Ni mwanamke ambaye moyo wangu unampenda sana. Aliongea kwa kujiamini na tabasamu lake la kweli lilidhihirika huku akiuvunja moyo wa Mr. Jati vipande vipande. Vipi kuhusu mtoto wa watu Samira? Alishindwa la kuzungumza mwanaume wa watu. Hata mimi najiuliza mpenzi msikilizaji, vipi kuhusu Samira na mapenzi yote yale ambayo ameshayaweka juu ya Samir? Maskini Samira. Pole yake. Okay, basi ngoja tuendelee tujue ni kitu gani ambacho Samir amepanga, maana huku amemuoa Samira na upande wa pili anatuambia kwamba anampenda Hellen. Mbona haeleweki huyu jamaa? Mke wa Mr. Jati alimvuta ndani mumewe baada ya Samir kumkaribisha Hellen ndani. Mr. Jati hakika alibaki kwenye mshtuko usioeleweka. Kwani Samir si alionekana kumpenda Samira huko kijijini? Sasa kwa nini alikuwa na mwanamke mwingine wakati huo? Najua akili yako haisomi moja wala mbili kama nilivyokuwa mimi, lakini ukweli ndo huo. Huyo ndo mwanamke wake na ni mwanamke wa Samir. Wanapendana tangu zamani na hatukufahamu lolote lile kuhusu wao. Lakini Samira anakosea. Kwa sasa tayari ameoa, hawezi kuwa na mwanamke tofauti na Samira. Mr. Jati alipinga kabisa Sam kuwa na Hellen. Lakini huna haki hiyo mume wangu. Tayari Hellen ndo alikuwa naye kabla ya kujua lolote lile kuhusu huyo Samira. Mrs. Jati alikaa kwanza kitandani. Alikumbuka tu namna ambavyo alikuwa sawa na mwenye furaha baada ya kusikia kwamba kila kitu kimeenda vizuri huko kijijini na walikuwa safarini kurudi nyumbani. Mom, kuna mgeni. Alisikia sauti ya Shazma kutokea chini, ikabidi aende kuangalia kinachoendelea. Msichana mrembo na wa kifahari alitabasamu na kumpungia mkono kwa salamu ya juu juu tu. Hello mom. Mrs. Jati alitabasamu, hata hivyo hakuwa kajaliwa maringo.
Alisogea hadi alipokuwa akasimama Hellen na kumkaribisha kiti. Mama, yeye ni nani? Shazma alimuuliza mama yake, na wakati huo Safina alisogea akitaka zawadi, maana aliamini mgeni akija bila shaka lazima awe na zawadi. Safina, nitakuchapa, alimpa onyo. Usijali, chukua hii kanunue pipi. Alimpa shilingi 10,000 ya noti mtoto akanunue pipi tu. Aha, hapana, nitamnunulia chochote kitu baadaye. Alichukua hiyo pesa iliyokuwa mikononi mwa Safina. Haikuwa sawa kwa upande wake kuwazoesha wanaye pesa na zawadi zawadi zisizo na maana. Naitwa Hellen, mimi na Sameer ni wachumba wa muda mrefu sana. Alijitambulisha Hellen na Mrs. Jati akabaki kwenye mshtuko. Mchumba wake? Ilimshangaza sana, maana Sameer alikuwa akaenda kuoa huko Tanga. Ndiyo, mchumba wake. Alikuja kwangu akaniletea taarifa za ajabu tukagombana. Ndo aliondoka kwa hasira na kwenye simu yake simpati, I mean kani block. Sina hata hamu ya kula, nimeshindwa kuvumilia kusubiri anitoe kwenye block. Ndo maana nimeamua kuja mwenyewe. Mrs. Jati alikuwa akimtazama tu namna mtoto wa kike anavyojimaliza. Kwa hiyo sasa unamaanisha wewe na Sameer mna mahusiano muda mrefu sana? Ndiyo, na tumepanga kuoana hapo baadaye. Natumai hajaenda kumuoa huyo mwanamke wa kijijini, si ndio? Hellen alimhoji Mrs. Jati akashindwa kusema lolote lile. Hakika Hellen alikuwa mrembo na alionekana mchangamfu. Huenda Samira hata asiwe mrembo kama Hellen. Aish. Hapana, hawezi kuvuruga mahusiano ya watu kwa sababu hajui kinachoendelea mpaka wakati huu. Je, Sameer kamuoa Samira kwa dhati? Niambie basi mam, najua Sameer hawezi kufanya jambo bila kukushirikisha wewe, maana anakuchukulia kama mama kwake. Basi hapo Mrs. Jati ndo Hellen alimmaliza kabisa. Alijua kuwa Sameer alimchukulia yeye kama mama yake. Kwa kweli kuhusu Sameer na yule mwanamke, kabla amalize kuongea honi zilisikika nje ya nyumba na watoto wakakimbia kumpokea baba yao pamoja na Sameer ambao walikuwa wamewasili wakati huo. Hellen pia hakusubiri Mrs. Jati amalize, alianuka mbio kwenda kumpokea Sameer wake. Alishusha pumzi ndefu bila kujua. Kwa hiyo mume wangu, sina njia ya kueleza kitu, lakini ndo hivyo. Inaonekana mahusiano hayo ni ya muda mrefu sana na hatuwezi kuachanisha, lakini kaoa tayari mke wangu. Najua kaoa, lakini kwa Samira ilikuwa lazima amuoe kwa sababu wazazi wao ndo walipanga. Vipi kuhusu yeye? Vipi kuhusu huyu ambaye kamchagua yeye mwenyewe? Hajachaguliwa na mtu, ni wazi kwamba wanapendana sana. Dah, mapenzi my foot. Alipiga teke ubao wa kitanda kwa hasira, akaishia kuumia vidole vyake vya mbele. Mke wake tena akapata kibarua cha kumsaidia kukaa sawa. Do, maskini Mr. Jati alikuwa anafurahia akijua mambo yote yameenda sawa. Haya. Ujue Sameer, siku umeondoka zako kwa hasira nilishindwa kuvumilia zile taarifa. Yaani nilijikuta najiona kama kichaa. Eti mimi ndo nilitamka eti ukamuoe yule binti? Hapana, nilikuwa nimepanic, nilichanganyikiwa vibaya sana. Lakini hukujali kuhusu mimi Hellen. Hivi hata ulifikiria mawazo yangu ni yapi baada ya hapo? Yaani ulikuwa tayari nioe mwanamke mwingine kwa sababu ya kupata asilimia zote za kampuni ya AK International? Nisamehe Sameer, nilichukulia jambo jepesi tu kwa sababu najua unainipenda ni mimi tu. Lakini natumai hujamuoa huyo mwanamke. Sameer alimtizama sana Hellen wake. Alikuwa mzuri, mstaarabu na mwenye mapenzi ya dhati, ya dhati sana kwake. Angewezaje kustahimili kuisikia hiyo taarifa ya yeye kumuoa mwanamke mwingine? I'm sorry Samira, nampenda sana Hellen. Hayo yalikuwa mawazo ya Sameer akiwa kautazama uso mdogo wa Hellen. Sameer, niambie, unaniacha kwenye bumbuazi, nataka kufahamu. Hellen alimshika Sameer shingoni. Sameer alimwangalia na kumkumbatia kwa hisia sana. Unadhani naweza? Naweza kuoa mwanamke mwingine ili hali wewe upo hai? Hellen alitabasamu kwa furaha sana. Samira, asante, asante kwa kunithamini. Nilijua tu huwezi kufanya hivyo. Hata kama uliniblock, haina maana kwamba ndo ungeoa mwanamke mwingine. Sameer was only made for Hellen. Aliongea Hellen na Sameer akatabasamu. Nina njaa sana, nimechoka mno. Aliongea Sameer na kumsogeza Hellen mezani wapate chochote chakula. Wakati huo Mr. Jati alikuwa kasimama juu akiwatizama tu.
Alisikia kila kitu walichozungumza hadi namna Sameer alivyoongopa kwamba hajamuoa Samira. Maskini Samira. Mr. Jati alimsikitikia Samira sana maana alikuwa binti wa watu asiye na hatia hata kidogo. Sameer, unafanya nini? Mikono yangu inatosha. Hellen alimwambia Samira ambaye alifurahia kumlisha mtoto wa kike mrembo. Hakika hapo ndo kulikuwa tulizo la moyo wake. Jessica hajang'ang'ania kukufata? Anawezaje? Nimempa onyo kali. Unakuwa gaidi kwa Jessica, sio jambo jema hata kidogo. Lakini anafaa kunisikiliza. Ana package ya likizo, hakuwa kamaliza. Nimemwambia nikirudi nikute kamaliza kila kitu. Sameer alimwekea chakula Hellen akashindwa kuongea zaidi. Sameer alimfurahia sana Hellen yani. Mr. Jati alikuwa na fimbo ambayo ilimsaidia kutembea hadi alipokuwa Sameer na Hellen wakila. Sameer alimshangaa, alikuwa mzima muda sio mrefu, iweje kaumia hivyo? Mjomba, umeumia vipi? Hellen hakuwa na haya kuuliza wakati wowote huo. Kiufupi Mr. Jati hakumpenda hata kidogo Hellen. Hivyo hakusikia kumjibu kitu. Hakujisikia kumjibu kitu. Hellen alilielewa hilo. Hata usiponijibu ni sawa. Hata hivyo, Sameer ndo final say humu ndani. Yalikuwa mawazo ya Hellen ambaye alionyesha tabasamu bandia mbele ya Mr. Jati aliyemuita Sameer pembeni. Sameer alimsaidia kutembea hadi chumbani kwake. Mr. Jati alifunga mlango wa chumba cha Sameer na akampiga na fimbo iliyomsaidia kutembea miguuni mwake. Sameer alijikuta akipiga goti bila kutaka. Mjomba. Hakuthubutu kuinuka alipokuwa akapiga goti. Unajua sababu ya hii? Mr. Jati alikaza uso wake na kudhihirisha hasira yake kwa Sameer ambaye alikuwa kimya bila neno. Uliwezaje kumuoa Samira ili hali ulikuwa na mwanamke wako? Sameer aliukunja uso wake kwa hasira na kutaka kutamka neno lolote lile. Na kuuliza wewe mjinga, unawezaje kukubali kumuoa mtoto wa watu ili hali una mwanamke mwingine? Kwa nini usingechukua asilimia zako 50 na yeye akabaki na zake 50? Si una mwanamke wako? Bila shaka angepiga hatua kwa namna yoyote ile. Lakini nilifunga kwenye usio walioacha wazee. Sameer aliongea kwa sauti ya juu pia. Bahati iliyoje, haikuwa rahisi kwa sauti kupenya toka kwenye chumba cha Sameer hadi kusikika nje. Lakini kulikuwa na chaguo. Kwa hiyo mtoto wa watu aishi vipi huko Sameer? Hivi unajua ulichokifanya wewe? Ataishi kama mke wangu jina mjomba. Hata hapo baadaye asinitegemee kwa mategemeo yake, hivyo kwamba mimi nitakuwa mume bora kwake. Nampenda sana Hellen. Mimi na mwanamke wangu tunapendana na najua tutafanya mengi makubwa sana hapo baadaye. Sio huyo msichana wenu mshamba mlenichagulia, sipendi wanawake wa aina yake. Lakini ulionekana kumkubali na kumjali. Nilimjali kibinadamu tu, lakini sio mwanamke wangu. Nitampa huduma zote kama ndugu yangu na nitamthamini, lakini kuhusu mapenzi yangu asahau. Mr. Jati alichoka. Alihisi kama ametenda dhambi kubwa sana maishani mwake. Aliwezaje kumwozesha Samira kwa Sameer asiye na dhamira njema kwake? Mjomba, naondoka narudi Canada hivi karibuni. Naomba sana unisamehe kwa sababu matarajio yako yameenda kombo. Ila msimamo wangu ni huo. Hellen ndo atabaki kuwa mke wangu, nampenda sana. Yaani nampenda mno. Sameer aliinuka na kufungua mlango kisha akatoka kumrudia Hellen wake pale sebleni alipokuwa akila na kucheka na Shazma. Alijiona mwenye bahati sana kuwa naye. Mchangamfu, anajali, ana upendo na anatabasamu na kila mtu wala habagui. Sameer alitumia muda mwingi sana kumtazama Hellen hadi Hellen akamuona na kumpungia mkono kwa mapenzi mazito. Haya haya haya, kumekucha sasa. Sameer ameshaonyesha dhamira yake halisi kwa mjomba wake. Ila jamani, kitamkuta kitu huyu mtu. Hawezi kuwaacha mapenzi ya mtoto watu yaende bure bure hivyo. Sameer alikuwa bado yupo ofisini kwake akiwa busy sana siku hiyo kutokana na wingi wa kazi zake. Hakupata nafasi hata ya kuwasiliana sana na Hellen. Kiasi kwamba Hellen alipata wasiwasi sana na kuamua kwenda ofisini kwa Sameer yeye mwenyewe. Sameer hakumtarajia, alimshtukiza tu. Nimekutafuta sana hata haujibu meseji zangu na simu zangu pia hupokei Sameer. Kwa sababu hiyo ndio umeamua kuja ofisini? Ndiyo, ni muda mrefu mimi na wewe hatujafanya shopping. Naomba unipe muda tufanye shopping pamoja. Hellen aliongea huku akimpapasa mabega yake. Sameer alimtoa mikono yake na kumkalisha kwenye kiti kisha akamwambia, Sikufichi Hellen, maana kwa sasa nina kazi pamoja na majukumu mengi sana ambayo nafaa kutimiza. Sitaweza kuongozana na wewe kwa leo. Kama unahitaji shopping ya pamoja, tupange siku ambayo hakuna atakayeumizwa na ratiba ya mwenzake. Sameer, muda mwingi upo bize sana, hunipi nafasi. Mara hii basi fanya kitu kwa ajili yangu. Hellen, usipime ustahamilivu wangu. Fanya tu uniache kwanza. Nina kazi sana, nahitaji kumaliza kila kitu hapa. Na baadaye naweza kuwa na kikao, hivyo basi ondoka, tutawasiliana baadaye. Sameer aliongea. Hellen akahisi hasira. Kazi zako na mimi nani muhimu zaidi? Wewe ni muhimu na kazi zangu pia ni muhimu. Bila hii kazi sidhani kama tutaweza kusurvive, maana unahitaji matunzo mazuri. Na watoto wetu watakula nini Hellen? Unajua fika tunajiandaa future iliyo bora. Kwa hiyo sina muhimu kiasi hicho Sameer. Ah. Sameer alishindwa kumjibu maana aliona kama Hellen sio mwelewa kwake. Ina maana hawezi kuwa msikivu na akamwacha tu afanye kazi. Sio muda wote atafikiria mahusiano tu. Alipoona Hellen haondoki, Sameer mwenyewe ndo aliamua kuondoka zake. Hellen alihisi hasira. Ni mapema sana kwa Sameer kumpinga hivyo. Hata hatua ya kufunga naye ndoa bado, lakini tayari anampuuza. Sameer alikuwa busy katika ofisi yake nyingine hadi aliposhuhudia Hellen akiondoka kwa hasira. Hakupenda hivyo, lakini bado asingeweza kumpa umuhimu wakati ambao alikuwa na kazi. Alirejea ofisini kwake na kukaa vyema kabisa katika kiti chake na kuendelea na shughuli zake nyingi mno. Katika nyumba ya Sameer gari iliwasili na kupaki nje. Samira alitazama kwa makini hali halisi ilivyokuwa. Kwenye jengo hilo ilionekana bustani nzuri sana iliyopangiliwa vyema kwa nakshi nakshi kibao. Maua pamoja na majani kwa pamoja vilidumu katika rangi yake ya asili. Ni wazi kwamba mtunza bustani alikuwa na kipaji cha ajabu sana na cha aina yake. Twende ndani miss, aliongea dereva ambaye alikuwa kamleta Samira. Alitazama hiyo nyumba ya ghorofa mbili kutokea nje tu. Ilionekana kuwa kubwa na nzuri sana kwa upande wake. Ina maana Sameer aliishi maisha haya huku mjini. Samira hakuweza kuongea kitu zaidi, alirekebisha miwani yake na kuendelea kufuata njia aelekee ndani. Mrs. Jati alitokea na kumpokea. Hata hivyo mume wake alimpa taarifa za ujio wa Samira. Mrs. Jati alimtizama kwa makini namna ambavyo alikuwa kavaa. Alivaa mavazi ya kawaida sana kiasi kwamba haikuwa sawa na hadhi yake. Alionekana kuwa mrembo wa asili asiyependelea vipodozi. Kwa nini yani? Samira, aliongea Mrs. Jati. Ndiyo Samira. Dereva alikabidhi mizigo ya Samira kisha akaondoka zake. Bila shaka wewe ndo anti yetu eh, Mrs. Jati. Samira aliongea kwa uchangamfu. Ndiyo, karibu ndani. Alimuongoza kuelekea chumbani kwake. Chumba ambacho kiliandaliwa mahususi kwa ajili ya Samira. Alikumbuka tu namna ambavyo mume wake alimwambia kuhusu Samira kutomuhitaji Sameer kabisa. Miss Samira, hiki ndo chumba chako utaishi. Samira alikitizama chumba, kilionekana kuwa sawa tu na kizuri mno. Kilivutia kila idara kilikuwa na picha za mapambo tu na kulikuwa na sehemu zilizoachwa ikiwa atahitaji kuweka picha anazotaka yeye, anaruhusiwa kuweka. Samira alimshukuru, ilibidi aingie na bafuni akague, yani palivutia mno, hakuna ambacho kilikosekana mle ndani. Mrs. Jati alikuwa akimtazama namna alivyokuwa akionekana mrembo mno, japo alivaa miwani machoni pake. Na Sameer? Samira alihoji kuhusu Sameer, lakini Mrs. Jati alitabasamu na kumwambia, Sameer kwa sasa yupo kazini, ni vigumu sana kumpata. Mpaka baadaye sana ndo atarejea, kwa hiyo wewe sasa mvumilie tu. Mrs. Jati alijibu. Samira akafikiria kidogo na kuondoka zake mle chumbani. Ukimaliza kuoga ukavaa uje huku chini, nimeandaa chakula kwa ajili yako. Na ikiwa utaona shida kuja mwenyewe basi utaletewa chakula chako. Aliongea Mrs. Jati na kuondoka. Samira alimtizama na kuona haonekani kuwa mchangamfu sana, au kwa sababu yeye alikuwa mgeni. Aliingia bafuni kuoga akiwa na mafikirio mengi sana akilini mwake. Alifikiria tu namna ambavyo angeishi na Sameer baada ya kurejea kutoka kazini. Akija sijui nimpokee vipi au nifiche asinione hadi aniulizie. Yaani nimfanyie surprise, ila hawezi kunyamaza, bila shaka atanitafuta sana. Sitaki kumpa mahangaiko Samu wangu. Nitajitokeza tu na kumpokea bila shida yoyote ile. Alimaliza kuoga na kwenda chumbani akavaa nguo zake safi na nzuri tu. Siku hiyo Alivalia suruali ya penseli ya jinsi ambayo ilidhihirisha umbile lake zuri vyema sana kutokea juu mpaka chini. Alivaa blausi ya rangi ya pichi ambayo ilifunika mikono yake na kuacha kifua chake kijichonge kwa sababu ya udogo wa matiti yake. Alionekana kama msichana mdogo alianza kubalehe hivi. Hakika Samira alikuwa mrembo sana, hata nywele zake alizokuwa kazifunga kwenye butu moja. Alizokuwa kazifunga kwenye butu moja, alizifungua na kuziosha wakati ambao anaoga. Hivyo alichukua tu hand dryer na kuzikausha. Kisha akapaka mafuta ambayo yalifanya nywele zake ziwe soft na laini. Nywele zake nzuri alizibana katika kifundo kimoja kisogoni na kuacha mkia wa farasi uning'inie mabegani kwake. Uso wake wa asili haukuwa umezoea vipodozi, hivyo hakupaka kitu kwenye uso wake zaidi ya lip gloss. Alionekana mrembo sana hata kwenye kujitazama yeye mwenyewe tu. Ila Samira, wewe ni mrembo sana, imagine kioo chako kimesema hivyo. Alijiongelea mwenyewe na kuchukua slippers kwenye enga ya viatu, kisha akavaa na kutoka hapo mbio mbio kuelekea nje ya chumba. Baada ya kupanga chumba chake vizuri sana. Mambo, mmoja wa wafanyakazi waliopatikana mle ndani alimsalimia Samira ambaye alitabasamu na kumuitikia kwa bashasha, kisha akatembea kuzielekea ngazi. Mrs. Jati alikuwa ametoka tu jikoni, ikabidi amuite aje apate mlo wake, lakini alipigwa na butwaa sana baada ya kumuona, yani alionekana kuwa mzuri sana, mashallah, tofauti kabisa na alivyokuwa amekuja hapo mwanzo. Yani wewe ndo Samira? Mrs. Jati alishindwa kuvumilia, ilibidi aulize. Ndiyo, kwani kuna shida? Hapana, unaonekana. Alishindwa aseme nini. Kuna sehemu nimeharibu? Samira alijishtukia. Hapana, haujaharibu mahali popote, sema umenipagawisha yani. Sikutarajia uwe mrembo hivi. Na unajua kupangilia mavazi pia. Alijibu Mrs. Jati na kumkaribisha mezani. Samira alitabasamu na kusogea akiwa na furaha. Alimuona Mrs. Jati kama mwanamke muungwana sana. Haya sasa, mrembo wetu wa Kitanga ameshatimu ndani ya nyumba ya Sameer. Anamsubiria mume wake na hajui ampokeeje. Ngoja tuone ni ipi hatima ya mume huyu wa mchongo. Hellen baada ya kupishana na Sameer kule ofisini, alienda moja kwa moja mgahawani na kukutana na rafiki yake mkubwa, yani Susan. Yeye alipendelea kumuita Suzy. Hellen, ujue sio vizuri kumuita mtu kukurukakara bila hata kufikiria, ndo kwanza nilikuwa nimemaliza kipindi cha kwanza na Profesa Mabula. Aliongea Suzy huku akitafuta matunda taratibu, akitafuna matunda taratibu. Ni sawa, kwa sababu tu nimezoea kuongea na wewe ili kumaliza stress zangu. Unadhani mimi ningemuita nani ili anisaidie kukaa sawa Suzy? Hellen alikuwa kashika leso yake laini na nyeupe mikononi. Alijitahidi sana kufuta machozi yake polepole huku akihakikisha hayamuharibii makeup yake ya gharama. Ni sawa na ni wewe na Samiri tena eh? Kwani nyie wawili hamwezi kumaliza wiki bila kupishana? Inapendeza zaidi mkaelewana kila wakati. Najua sio rahisi kwa sababu nyie mapenzi yenu bila ugomvi hayaendi. Haya, niambie, kuna nini wakati huu? Si huyo Sameer kakataa kwenda shopping na mimi. Suzy alichoka. Hivyo wewe ni mpumbavu? Yaani mimi hapa hadi nimeghairi kipindi, nimekimbia chap chap kusudi nikusikilize wewe. Lakini shida ni kugoma kwenda shopping na wewe. Unatania Hellen? Nisikilize Suzy. Si kama natania, lakini tambua kwamba mwezi huu mimi na yeye tunavishana pete na hata sio mbali. Unadhani sina mahitaji yangu binafsi? Mara nyingi Sameer yupo busy sana, kupata muda na mimi ni shida. Ndio maana leo nilitaka kuforce kusudi nijinunulie vitu vyangu. Sijafanya naye shopping muda mrefu sana. Lakini mwanaume yule, Hellen alianza kulia. Suzy alihisi kizunguzungu. Watu walikuwa wakiwatazama hao wasichana wawili. Mmoja akiwa na rangi nyeupe ambayo alikuwa Hellen, huku mwingine akiwa maji ya kunde. Mavazi na mtindo wao wa nywele ni kama vilikuwa sambamba, yaani urafiki wao ulikuwa wa kushibana sana hadi kufanya mambo pamoja. Tazama Hellen, watu wanatuona. Sijali kuhusu watu Suzy. Namwaza tu Sameer, yani kwa nini ana moyo wa baridi sana kwangu? Hajathubutu hata kuniongelesha vizuri. Alichonifanya yeye ni kuniacha tu ofisini kwake na kwenda kusikojulikana. Amekaa huko hadi nimeondoka. Kiufupi nina wasiwasi na yeye, nahofia sana Suzy. Hellen, wewe ni kichaa, yule ni Sameer.
Mara nyingi yupo hivyo mnapokwazana. Hisia zangu ni kwamba huwa anaondoka kusudi tu asikukwaze au hata asivuke mipaka yake. Ananidharau ukiona hivyo. Sio hivyo bwana. Suzy alijitahidi kumweka Hellen sawa kwenye hali nzuri kusudi asije akathubutu kunywa, maana alimfahamu fika huyo mwanamke mpuuzi. Ukiachana na mambo ya Hellen, Sameer alirejea nyumbani majira ya saa 1 usiku na kuingia ndani moja kwa moja akiwa serious bila kucheka na mtu. Samira alisikia honi ya gari akadhani labda atakuwa mjomba Jati, maana asingemwaza Sameer kwa haraka hivyo. Alikaa zake kwenye sofa taratibu, alikuwa akitazama TV huku akichati na rafiki zake. Auntie Hellen hajafika huku? Swali lake la kwanza baada ya kuingia ndani, hata asijue kama kuna mtu alikuwa amekaa sebleni. Samira aligeuza shingo yake haraka sana baada ya kuisikia sauti yake na alitabasamu kwa tabasamu zuri na safi. Baada ya kumuona Sameer, aliinuka na kukimbilia mbele yake. Sam! Samira alimuita Sameer ambaye alishtuka sana kumuona Samira eneo hilo. Samira alikuwa kaja kweli? Ina maana mjomba wake hakuwa kamwongopea? Nilikumisi sana Sameer. Samira alimrukia na kumkumbatia. Ni kweli hakutegemea kama angemuona hivyo. Sameer alikuwa kapendeza na kuwa mzuri sana zaidi ya mwanzo. Mbona alikuwa msichana mwenye bahati sana kuwa na mume kama yeye. Haya, bibi mwenye nyumba ndo kashaingia mjengoni. Ngoja tuone Sameer ataonyesha reaction gani kwake. Ataendelea kuvunga na kumwigizia kama mume wake au atamshinda kama ilivyokuwa kwa mjomba wake akaamua mwage mchele tu. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa simulizi hii tamu yenye kuvutia na mengi ya kujifunza. Yaani ndo kwanza tunaanza sasa story yetu. Kwa hiyo kaa tayari kuendelea kusikiliza mpaka mwisho wa story hii. Basi Sameer hakuonyesha dalili yoyote ile ya kutokupendezwa na ujio wake, isipokuwa tu hakuonekana kuchangamka kama ambavyo Samira alikuwa mchangamfu kwa kumuona. Sameer, umerudi? Aliongea Mrs. Jati. Sameer akamtoa Samira kwenye kumbato lake kwanza. Samira, karibu sana nyumbani kwetu. Samira alitabasamu, ndiyo palikuwa nyumbani kwao. Sameer, upo salama? Miaka hii yote tumeishi tukiongea kwenye simu. Emfanya nikuone vyema zaidi. Samira alifanya kama kumzunguka kimasahara, lakini ni kama Sameer hakupenda masahara yake. Auntie Hellen hakuja hapa leo? Alikuwa na wasiwasi ikiwa baada ya ugomvi labda Hellen alikuja hapa kumshtaki kwa namna ambavyo hakuonyesha kumjali. Hapana, hakuja hapa leo. Mrs. Jati alidhani labda Sameer ana wasiwasi Hellen kuja alafu akamkuta Samira, bila shaka ingekuwa kesi. Hellen ni nani yeye? Samira alimhoji Sameer maana alionekana kuwa na wasiwasi sana juu yake. Ni mtu muhimu sana kwangu na utamfahamu sio muda mrefu. Sameer alijibu kisha akaelekea chumbani kwake. Samira hakuelewa yani, Sameer alikuwa na shida gani kwani? Mapokezi yake yalionekana kumchanganya eti. Alijisikia vibaya lakini hakuonyesha mbele ya mtu yoyote yule kuhusu hali yake. Nahitaji kuongea na Sameer. Mrs. Jati alimwaga Samira ambaye hakujua ni kitu gani Sameer alikuwa akifikiria juu ya hawa wanawake wawili. Samira alifika chumbani kwake kwanza akavua koti alilokuwa kavaa kwa uchovu sana. Alivua nguo zake nyingine zote kisha chapu akajitupa kitandani. Sameer, Mrs. Jati aliita. Naam auntie. Aliinuka na kukaa kusudi amsikilize. Naingia, ingia. Sauti yake nzito ilimtosha Mrs. Jati kuhisi kama mtu huyu alikuwa mchovu na alihitaji kupumzika. Nahitaji kuzungumza na wewe. Mrs. Jati alikaa kwenye sofa iliyokuwa mle ndani kisha akamtazama Sameer. Sameer alimwangalia na kuyaona macho yake ya mashaka juu yake. Auntie, unafikiri kuhusu Hellen na Samira, si ndio eh? Hilo ndo kubwa haswa ambalo limenileta hapa Sameer. Unawaza nini yani? Utamwambia nini Hellen ikiwa atamkuta hapa Samira? Auntie, hili swala mjomba Jati ndo mwenye haki ya kulimaliza. Nimemkatalia kata kata asithubutu kumleta hapa Samira, lakini hajanielewa. Kwa kweli kama ni kumjali mimi nitamjali, nitamtunza na kumuoa si nilimuoa kama alivyotaka yeye, lakini sijali kuhusu yeye akija Hellen. Unajua namna gani mimi na Hellen tunapendana na unajua timbwili la Hellen lilivyo. Sitaruhusu Hellen awe na mashaka dhidi yangu.
Utafanya nini sasa Sameer? Utamuondoa hapa au utampangishia nyumba akaishi mwenyewe? Anti, kama ni nyumba zipo nyingi tu anaweza kuchagua, lakini sidhani kama anaweza kukubaliana. Najua si rahisi, lakini ungefanya kumtafutia mahali sahihi akakaa mwenyewe. Unamwekea hata msaidizi wa kazi, lakini sio kukaa naye hapa hapa. Hakika utampoteza Hellen. Sameer alimtizama vyema sana anti yake na kugundua yupo sahihi. Bora amuondoe Samira hapo, ampeleke popote kuliko kumwacha hapo. Balaa la Hellen ni analijua mwenyewe yani. Hiyo kazi nitaifanya mwenyewe kesho anti. Sitamwacha hapa. Hata hivyo nilimuoa tu kwa sababu wazazi wetu waliamua hili. Mapenzi yangu makubwa yapo kwa Hellen. Ni vyema sana. Mrs. Jati alijibu na kuondoka akiwa na tabasamu. Alielewa kabisa kwamba Hellen alikuwa na mali zaidi na alionekana kuelewana naye sana. Hata kama angehitaji kitu muda wowote na wakati wowote, Hellen wala huwa hayupo nyuma nyuma kwenye hilo. Lakini mara hii huyu anaonekana yupo yupo tu, na zaidi anamsikiliza sana Mr. Jati ambaye ni mume wake yeye. Na Mr. Jati ni mtakatifu sana yani, anajifanya mwaminifu kupita kiasi. Miaka yote hiyo kakubali kuishi kama mjakazi wa ahadi za Mr. Hamdani pamoja na rafiki yake marehemu Halfani. Hajatumia hata akili yake kusema aanzishe hata chochote tu kitu kile ambacho kwa ajili ya wao na tayari wana watoto. Hakutaka kumwambia jambo lolote lile kwa sababu mume wake anamwamini sana na anaamini yeye ni mwema sana. Vipi akianza kuongelea hayo maswala ataonekana kama mtu mwenye tamaa sana. Kupitia hili swala la wanawake hawa wawili inabidi nichangamke kukamilisha mipango yangu pia. Sitaruhusu wanangu waishi maisha magumu wakati fursa ipo mbele yangu. Samira alikosa furaha baada ya Sameer kumpita kama mtu aliyemuona siku hiyo na hakuwa akimfahamu kabisa. Lakini hakuwa na la kufanya, angefanya nini sasa? Akiwa bado anafikiria kuhusu jambo hilo, simu yake iliita na ikabidi aipokee. Sami wa Sam. Alikuwa mwana ndo aliyemtania. Niache mwenzako. Samira aliongea kimadeko. Nikuache nini? Au shem kakubania nini? Hataki upoteze muda ukiongea na rafiki zako? Hapana, hata sio hivyo. Kwanza amerudi kachoka, kwa hiyo nini? Kaenda zake kulala mwenyewe. Na wewe si uende chumbani kwake? Samira alishtuka, alafu kweli alifaa kulala chumba kimoja na Sameer. We nawe bado natazama tamthilia yangu pendwa, kwa hiyo baadaye. Alimkatia mwana simu, hakutaka kuongea naye zaidi. Muoga huyo, nahisi anamuogopa mume wake. Mwana alizungumza mbele ya Bibi Samira na bibi akachekelea. Kikubwa wameonana na yupo salama, namuomba Mungu adumishe mahusiano yao yawe mazuri mno. Lakini Samira ni muoga bibi, tuombe Mungu aweze tu kuimudu na kuihudumia hiyo ndoa. Aliongea mwana kwa matumaini makubwa sana. Hata hivyo, si utaenda Dar pia? Bibi alimuuliza mwana, maana alikuwa na mpango wa kwenda kufanya kazi huko baada ya kuomba nafasi ya kazi ya ukunga katika hospitali mbalimbali. Hatimaye kuna hospitali mojawapo iliyopokea maombi yake na kumfanya afike kwa ajili ya interview. Nafikiria hivyo bibi, lakini vipi kama sijapokelewa? Hapana, usiseme hivyo. Kama hujapokelewa omba tu Mungu ajibu dua zako na uajiliwe mpenzi wangu, mjukuu wangu, sawa? Itakuwa furaha kwenu kuwa pamoja tena. Bibi, natamani sana kuwa karibu na Samira kwenye kila kipindi, lakini kwa sasa mambo yamekuwa tofauti sana. Mwenzangu kashaingia kwenye jukumu la ndoa tayari. Ndiyo, sio mpaka muishi nyumba moja, mtakutana mara kwa mara, najua. Ndiyo, bibi upo sahihi. Najua una hofu na mjukuu wako kukaa huko peke yake. Kama unanijua hivi, bibi na mjukuu walikumbatiana. Samira kabla ya kwenda kulala alipita karibu na chumba cha Sameer, akajiandaa kubisha hodi kusudi aingie ndani. Lakini alishindwa kwa baada ya kusikia sauti ikipenya kwenye mlango ambao haukuwa umefungwa vizuri, ulegeshwa tu. Ni wazi kwamba Sameer alikuwa akiongea kwenye simu na mtu huku akimbembeleza kwa kosa ambalo alikuwa kafanya kwake. Samira alishtuka, ina maana Sameer alikuwa akiongea na nani? Alifaa kweli kufikiria kwamba mtu huyo hakuwa mwanamke wake? Hapana, hapana, yule ni mwanamke bila shaka.
Mpenzi, imetokea leo tu. Ni kwa sababu hukuniandaa mapema. Nisingeacha kazi ghafla hivyo. Nisamee basi, sikufanyii hivyo tena. Yalikuwa maneno ya Sameer ambaye alimpita bila kuongea naye sana kabla aende chumbani. Samira moyo wake ulipata uoga, kwa nini kilitokea kwake hadi awe na bahati mbaya hivyo? Ina maana Sameer hakuona umuhimu wake labda? Alijiuliza Samira na kuondoka kimya kimya kuelekea chumbani kwake. Alikuwa na uoga pamoja na wasiwasi kwa pamoja. Vipi kama Sameer alikuwa na mwanamke mwingine zaidi yake? Huyo mwanamke atakuwaje? Ni mzuri sana ama ana akili sana kumshinda yeye? Au yeye ana kasoro gani? Ana kasoro, si ndio eh? Hata hivyo ni sawa. Mwanaume mzuri kama Sameer anaweza vipi kuwa na mwanamke wa kawaida kama mimi? Kiasi fulani alikosa raha. Hakubadili hata mavazi yake, labda avae mavazi ya kulalia. Samira alipanda kitandani kulala. Alichukua mto uliokuwa kitandani na kukumbatia kwa kutia huruma sana. Ina maana nini hiki maishani mwake kilikuwa kikiendelea? Mwanaume ambaye alimpenda sana, huenda moyo wake ulikuwa kwa mtu mwingine. Ah, we Samira aliogopa sana kumpoteza Sameer. Siwezi Sameer, najua unanipenda peke yangu, si ndio? Alijiongelea akiwa akaitizama picha ya Sameer kwenye kioo cha simu. Mawazo alimzonga, lakini mwisho wa siku lazima alale. Hatimaye alilala usingizi wa maana tu, japo hakulala kwa furaha. Mpenzi msikilizaji, na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 4 ya simulizi yetu ambayo inaenda kwa jina la Feel My Heart, Uhisi Moyo Wangu. Leo sina mengi ya kuongea kutokana na naachia uwanja wasikilizaji sasa. Nasubiria komenti zenu. Mnadhani kitu gani kitatokea katika mahusiano haya ya watu watatu? Samira ameshaingia katika nyumba ya Sameer na ameanza kusikia visauti fulani, vidalili fulani hivi kama ya Sameer ana mwanamke mwingine. Unadhani ni ipi hatima yake Samira na ni maamuzi gani ambayo Samira atachukua? Usiache kuachia komenti yako juu ya mahusiano haya, lakini kama hujasubscribe katika channel yetu usisahau kusubscribe ili upate mwendelezo kwa haraka sana wa simulizi hii. Tukutane tena katika kipande kinachofuata. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwaherini.